Tuva. Tumezaliwa no nguo wote mpendwa, amen. Bila ya kitu tumezaliwa, vyote ni vya Mungu. Some Zaburi ya 24, mbingu na nchi na vyote vijazavyo dunia na wote wakao ndani yake ni mali ya nani? Hakuzaliwa mtu na kitu. Chakula chetu cha kwanza ziwa la mama. Ujanja wote sisi hapa tunakula pizza na sausage leo, ziwa la mama. Ukuambiwa ongeza chumvi wala pasha moto wala ongeza sukari, tulifyonza. Tena hao warefu ndio wamenyonya sana wachungaji kama mimi mrefu. Sisi wafupi vitumbo vidogo, hao warefu fyonza. Leo wewe unajivuna wewe leo. Hey! Unakula sausage wewe. Amen. Leo tukiuza hapa maziwa ya mama, tukamue maziwa mwanamke tuuze hapa, hakuna anayenunua. Leo maziwa ya ng'ombe bora kuliko ya mama. Hapa tuuze, nipe bei. Maziwa ya mwanamke hanunui mtu hapa. Na ukimwambia mtu kanyonye kwa mwanamke, labda iwe dawa ya Ebola au ya corona, atatapika tu. Ndio uliokula hayo. Amen. Hatuna kitu wapendwa, sisi tumezaliwa bila ya kitu, vyote ni vya Mungu. Tungekumbuka hayo tungemheshimu Mungu katika jina la Yesu. Amen. Tungetoa mali yetu yote kwa Mungu. Ukihubiri mahubiri ya hela, watu wanakasirika, wanataka hela. Hela muhimu. Ndio maana Yesu alichagua mtunza hazina. Amen. Yes, hela muhimu. Kasome Mhubiri sura ya 7 mstari wa 12. Kama vile hekima ilivyo ulinzi ndivyo fedha ilivyo ulinzi. Kasome Mhubiri sura ya 10 mstari wa 19. Fedha ni jawabu ya mambo yote. Dhambi kupenda fedha, sio kuwa na hela. Kuwa na hela tiki. Kupenda fedha ndio dhambi. Tulizaliwa bila ya kitu. Kasome Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10. Walakini utawa na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu duniani na hatuwezi kuondoka na kitu. Tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, zinazosaza wanadamu katika upotevu na uharibifu. Mstari wa 10, maana 21 mabaya kila namna ni kupenda fedha. Hali wengine washikamana nayo kujitenga na imani na kujichoma na maumivu mengi. Hatukuja na kitu duniani, tutaondoka bila ya kitu. Nani atazikwa na Land Rover yake hapa? Nani atazikwa na televisheni yake? Nani? Unageuza macho hospitali, watu wanajaribu suruali inatosha. Mungu tusaidie. Sisi tunajivuna sisi. No, Mungu tusaidie. Yaani Mungu anatuangalia, anatuhurumia. Kamsome Suleiman, alikuwa tajiri Suleiman. Katika Mhubiri sura ya 2 mstari wa 10 anasema, siku ya nyuma macho yangu chochote alichotamani, siku nyuma moyo wangu furaha ya namna yote. Sio mtu wa kawaida huyu. Mpaka akamuoa malkia wa Sheba kutoka Kushi Ethiopia, kizazi cha Safari. Alipokwenda kuangalia hekalu la Suleiman katika mlima Moria, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3, kwenye Wafalme wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5, roho ya malkia wa Sheba ikamzimia Suleiman. Kuzimiana ni neno la Kibiblia kwa ajili ya kuoana, sio mzimie bibi. Namzimia mtu safi kwa ajili ya kumuoa. Hata mimi mke wangu nilimzimia. Nilimkuta hospitali, nikamwambia subiri kidogo, ugonjwa wangu umepona bwana. Nimekuzimia wewe. Akanifukuza, toka, toka mgonjwa gani, toka. Baada ya miaka 4 tukaoana. Amen. Hapa tungesema kila mtu mke wake amempata wapi, ungelia ujue. Wengine kwenye msiba nyewe mnalia anapata demu hapo. Kuna watu hata humu ibadani wanazimiana ujue. Sasa ndio jamani, hela sina lakini namzimia mtoto jamani. Amen. Bwana Suleimani kila kitu alichotamani kilikuja. Mimi na wewe tunatamani vitu vingapi? Madukani leo hicho bei gani? 80,000 sina. 60,000 sina. Utakiwe TRA tamaa tu. Kila kitu unauliza. Hatuna kitu sisi wapendwa. Amen. Sasa nenda kumuuliza Suleiman katika Mhubiri sura ya 5. Huyu ambaye kila kitu kwake kilikuja, alichotaka kilikuja. Mlo wake wa mara moja kori 60 za unga, kori 60 kipimo cha Kiebrania, pipa 60 za unga, mlo wa mara moja kwenye kasri ya mfalme, ng'ombe walionona 20 mara moja. Mimi na wewe nyama wewe kwa mahesabu. Baba sendofu yako niongeze. Niongeze sendofu yako nenda. Amen. Nini? Bwana, chakula chetu sisi tunapima kwenye vikombe leo. Usiongeze mshahara bado. Usijali akiongeza kidogo, mshahara bado. Amen. Tunapima. Rafiki yangu mmoja alienda, alikuwa anakula mwenyewe msosi, akaenda nyumba ambayo anapima chakula. Wewe. Amekula hajashiba, kumbe wewe ametegesha. Kuna kidogo budget. Yaani sisi hatuna kitu ujue. Wakati akaunyemelea ubwabwa usiku, kumbe wewe ametega sufuria. Alipogusa akakimbia.
Njaa tu maisha yetu wapendwa, amen. Huyu Suleimani ambaye kila kitu kwake kilikuja na mlo wake wa namna hiyo. Kamsome kwenye Mhubiri sura ya 5 mstari wa 11, 12, 13, 14. Mstari wa 11 kwenye Mhubiri sura ya 5 anasema mali ikiongezeka walao nao ongezeka. Mwenyewe itamsaidia nini ila kuitazama kwa macho. Mstari wa 12, usingizi wa kibarua ni mtamu, ya kwamba amekula kingi, ya kwamba amekula kidogo. Kushiba kwa tajiri hakumwachi kulala usingizi. Mstari wa 13, kuna balaa mbaya sana niliona chini ya jua, nayo ni hii: mali alizoweka mwenye kwa kujinyima, mali zilizopotea kwa bahati mbaya. Na akiwa amezaa mwana mna kitu mkononi mwake, alivyotoka tumboni mwa mamaye tuputupu, atarudi hivi kama alivyotoka, wala asichume kitu kwa kazi yake. Hii ndio balaa mbaya sana chini ya jua. Unajinyima, unakula maharage, ukiondoka watu wanakuvalisha nguo kwa nguvu, nyosha huku, vunja mkono. Watu wanagawana nguo. Amen. Jamani, tugawane, wanagawana. Ndio maana watu wa imani nyingine mimi nawapenda, ujue ukifa wanakukamua. Usiondoke na chipsi zao, kamua. Sisi imani yetu unaondoka na kitambi, wao unapigwa mkamuo ujue. Si unalinga, usiondoke na sausage zetu, kamua. Ndio maana ukipata ajali watu wameshawahi, usiondoke na simu yao. Vibaka wamewahi, hawakuondoi wewe, wanawahi hela mfukoni, usiondoke na hela yetu. Usiondoke. Vibaka wameniibia, wamechukua, usiondoke nazo, sio zako. Amen. Hatukuja bila kitu, tutaondoka bila kitu. Vyote ni mali ya Bwana. Sababu ya kwanza ya kutoa. Sababu ya pili ya kutoa ni imani. Ishara ya imani inafanana na mtu anavyotoa. Ukimwamini mtu uko tayari kumpa kitu chako chochote. Mungu pia anapima imani, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, angeishia hapo tu. Huo sio upendo. Hata akamtoa mwanawe wa pekee. Imani na upendo, hata akamtoa mwanawe wa pekee. Hapa ndipo shetani anasutana na Mungu. Mbona kwa bajeti ya nywele ni kubwa kuliko sadaka ya nywele? Na Mungu akupige kipara. Si utasuka wapi nywele? Ngoja upigwe kipara. Yaani bajeti ya nywele na kucha kubwa kuliko sadaka huyu. Mtu mwingine sadaka yake hata kama ana hela jero maisha yote, ukimwaliza Mungu anaangalia moyo. Mbona mume haangalii moyo? Mbona mkeo haangalii moyo, anahitaji hela ya mboga. Mungu anaangalia moyo. Kila mtu atende kama alivyokusudia, sawa. Mbona mwanamke mjane kwenye Marko sura ya 12 mstari wa 41 alitoa kidogo? Kwani wewe mjane? Unadandia mistari ya watu, wewe mjane? Tena watu wengine hata mwanamume unasikia mbona mwanamke mjane alitoa, na wewe mjane pia. Wewe unadandia mistari, una mawazo. Wewe mjane. Amen. Ishara ya upendo, upendo na matendo. Kasome waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 18. Watoto wadogo msipende kwa neno na ulimi, pendeni kwa tendo na kweli. Amen. Umpende mtu, mwite majina yote, mke wako darling, sweet, honey, blanket, sugar, baby. Umnunulie nguo, majina yako yanamsaidia nini? Amen. Amwite Mungu majina yote, Elishadai, Jehova Yire. Na hela, majina yako atajenga kanisa, toka hapo. Mungu wa majina yote anayajua. Amen. Hela, majina yako ita kwa Mungu Elishadai, Jehova Yire, Jehova Shama, toka. Omba maombi, temea maiki Bwana. Na hela, usitemee maiki hapo. Vyombo tutanunua na maombi yako Bwana. Haleluya, toka. Amen. Sababu ya pili ya upendo, tunampenda Mungu kweli. Amen. Sababu ya tatu kwa nini nitoe? Ni ishara ya shukrani. Mungu ametutoa mbali wapendwa. Zamani ulikuwa umepanga chumba, leo ukirudishwa kile chumba unakataa. Chumba ulichopanga mwanzo. Ukiingia naye utapiga chafya. Ulipanga nyumba kwenda toilet mpaka uwe na kikozi. Kuna mtu, kwani wewe nani? Leo unaogea huko huko leo jamani. Mkumbukeni Mungu wapendwa. Leo wewe unaogea huko huko. Leo umependeza namna hiyo leo wewe. Wenzio ulioacha nyumbani hoi ukiwatembelea wewe. Leo ishara ya shukrani. Kumbukumbu la Torati sura ya 26 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Shukrani. Tungekumbuka Mungu alivyotutendea. Mimi nilipokuwa mtoto, baba yangu mwalimu, baba yangu daktari. Mimi nimesoma shule kwa taabu kweli, na kariri kila kitu na sina daftari. Nikipewa daftari leo, kesho nimeandika nini Muhammad Ali. Maana wao wanapenda boxing, wanacheza boxing, Muhammad Ali, mara namwandika Ken Wilson, mara nani sijui, naandika daftari sina. Kwa hiyo nasi feli ujue. Ukisema mimi na nasi hapo hapo.
Kaptula baba akininunulia siku nne tu imeshatoboka. Kwenye milima naserereka nishatoboa. Yaani shati mali nimeficha, yani taabu tupu. Ilikuwa kunilea mtu kama mimi taabu zaidi ya mbuzi. Kuchunga mbuzi taabu, yaani ilikuwa mimi zaidi ya mbuzi ujue. Shule wanapiga wewe mpaka wamechoka. Sina daftari, sina peni. Kaptula siku tatu imeshatoboka tayari. Baba akaona ngoja nimnunulie kaptula inayofanana na akili yake. Ninunua kaptula ngumu hiyo. Mbele haijulikani, nyuma haijulikani. Kufua kaki ngumu ile ya zamani, mzee mwenzangu unazijua, mpaka uwe bamsa kwenye jiwe ko. Ko nafikiri unageuza ngozi. Nikivaa inalia. Leo mimi navaa suti mie. Yaani wewe ungeletoa suruali yako ya kwanza ungeikataa leo. Ungeletoa gauni lako la kwanza ungelikataa ujue hili sio langu hili. Naweza peleka makumbusho, sio langu. Leo wewe umebarikiwa umesa. Yaani mimi nilikuwa natembea ile kaptula hapa inalia. Wanafunzi hata nikisimama wanaanza, yaani nilikuwa naona tabu, mbele haijulikani, nyuma haijulikani, kama mfuko wa karatasi. Nikaitoboa nijue mbele, nilikula fimbo usisahau mpaka leo. Bwana amekubariki, mkumbuke Mungu mpendwa, amen. Una nyumba yako katika jina la Yesu. Watoto wako wamefanikiwa, hata kama una hela, una afya, mkumbuke Jehova mpendwa, amen. Amekutoa mbali katika jina la Yesu. Kutoa ni kanuni ya kubarikiwa. Yaani hata mtu awe na dhambi vipi, akitoa anabarikiwa. Habari ya mbinguni atajuana na Mungu. Wewe nikwambie ukweli, watu walio kanisani kwa wanaotoa wengi kwa nguvu, wana madeni kanisani, wanatoa maisha yao super. Sisi kazi yetu kupiga makofi. Mpige mazito matatu, wewe utatwangwa kofi siku moja. Mazito matatu ndio kazi yako. Kwa kuna watu wanabeba kanisa wachache sana, wewe angalia maisha yao. Waliobeba kanisa kwa moyo, maisha yao safi. Freemason no, hiyo kanuni ya kubali maisha yana kanuni. Hata kutembea kuna kanuni, uzima mauti, uzima mauti. Utaangukia hapo utajua mwenyewe. Amen. Uzima. Huwezi kutembea namna hii. Fuata kanuni mpendwa. Amen. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 35. Matendo ya Mitume 20:35. Katika mambo yote nimeonyesha kutenda kazi hivi imepaswa kusaidia wanyonge. Mkikumbuka maneno ya Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, heri kutoa kuliko
Kupokea.
Mnaelewa hiyo? Mimi tangu niko mtoto nasikia taarifa habari serikali ya Marekani. Miaka yote imesaidia serikali ya Marekani. Sasa waangalie wanaopokea na wanaotoa msaada. Choka mbaya nani? Watu wote wale niingizie vocha, naomba bando, wote hoi mara nyingi. Wanaomba bando. Hoi na atabanduliwa. Naomba bando. Bando naomba wapi bando? Pambana, tumeumbwa kusaidia sio kusaidiwa. Amen. Tangu niko mtoto, Dar es Salaam, taarifa ya serikali ya Marekani. Dar es Salaam, serikali ya Marekani. Yaani wako vizuri, wanaopokea wote mpaka leo hoi. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Katika mambo yote nimeonyesha kwa kutenda kazi hivi imepasa kuwasaidia wanyonge. Mkikumbuka maneno ya Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, heri kutoa kuliko kupokea. Hii ndio kanuni ya kubarikiwa pia, maombi na utoaji. Na Mungu anakumbuka sadaka yako kwa jina la Yesu. Aliikumbuka sadaka ya Kornelio, ataikumbuka na ya kwako. Mungu hatakuacha. Wanadamu wanaweza kuacha wakasahau, Bwana hasahau. Soma Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Zaburi ya 20:1-5. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo liinue. Akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Mstari wa 3, azikumbuke sadaka zako zote na kutakabari dhabihu zako. Mstari wa 4, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Mstari wa 5, kwa jina la Mungu wetu tuzitweke bendera zetu, tushangilie wokovu wako. Bwana akutimizie matakwa yako. Hivi wewe ukinipa ice cream nitakukumbuka? Yaani wewe unasema wewe niliokupa ice cream, ice cream. Ukinipa kitu cha thamani na kuona. Sadaka za watu wengine ziko kumbukumbu machoni pa Mungu. Mungu anawakumbuka hata wasahau. Amen. Na tunahitaji sadaka kujitoa kweli kweli. Hakuna ibada ngumu kama ya sadaka, ibada ngumu kama ya fedha. Hapa ukitangaza tu habari ya fedha, mtu anaanza hatuna hela. Anajitangazia umaskini mwenyewe. Kwa kinywa chake anajifuta kwenye ulimwengu wa roho. Anajitangazia umaskini.
Bwana hakuachi. Mimi nakumbuka siku moja nilikuwa pale Azania Front Morning Glory. Nilikuwa na 2000 kavu, 2000 kavu, buku mbili. Na sisi wachungaji tunawekwa pale mbele pembeni. Nikamwona mtu mmoja anakuja na kapu lake la sadaka, mzee wa kanisa. Ibada ya asubuhi. Ibada yote nikaiona ngumu. Sasa jamaa vipi? Nitarudije nyumbani na buku mbili kavu na yeye anaita kapu. Nikamwambia nataka sifa nini moyoni ujue. Nikamwona amekuja hapa akasita, akasema asante Yesu. Baadaye nikamwona sasa amestuka nini, akaja kule kule. Mimi nitoe ile buku mbili. Nilisahau somo lote pale kwenye ibada. Somo lote nilisahau ujue. Usifanye mchezo na hela mpendwa. Mungu akupe neema katika jina la Yesu. Sio kwamba watu hawana hela, neema ya Bwana. Amen. Alipoondoka yule, nimetoka nje, nimechanganyikiwa, nitarudije Tegeta, sina hela. Nimekaa nikafikiri, watu wengine wana sifa, ibada ngumu sana. Nafikiri pale mtu mmoja akaniita bilionea, nikaona karibu nigombane naye, akaniudhi. Mimi hata buku mbili sina mfukoni, nauli ya kurudia sina, ananiita bilionea, hadi bilionea. No. Nikaitikia kwa tabu, ndio, amen. Zamani zote hela ngumu wapendwa. Mimi siku moja nilipanda daladala, nimekaa na teja, wakati kondakta anadai nauli, akaingiza mkono wake mfukoni, kwenye mfuko wangu teja. Nikamwambia, wewe vipi? Sasa mzee, nimesahau mfuko wangu. Sasa wewe, kuna mtu anayesahau hela yake? Hata mtu ana milioni 10 noti tupo, dondosha sarafu utamwona ameshika hela. Usifanye mchezo na hela. Amen. Nipo pale nje nimesimama, nitarudi vipi nyumbani? Nikasema Mungu nisaidie kuomba saizi sitaki, na watoto wameondoka kazini, nitarudije mimi? Ngoja niende kule ofisini kwa mchungaji Msinga, pengine nitamuomba. Nimesimama pale, mtu mmoja akanigusa kwa nyuma, nimegeuka akasema, vipi umekunywa chai? Nikasema bado. Anauliza chai, mimi nauli ya kurudia sina, nauliza chai wewe vipi? Akanipa 20,000, nilikimbia. Nikafikiri itadondoka, nimeshika mkononi, nilitimua mbio kwenda posta. Nikasema asante Yesu, asante. Njiani watoto wananiangalia mbio, maana najua nikitia mfukoni itaanguka. Amen. Tunahitaji utoaji sadaka kama tumechanganyikiwa. Hatuoni fedha, tunamuona Mungu wetu mwenye vyote katika jina la Yesu. Amen. Mimi bwana napenda kwaya. Siku moja nilienda kwaya kule ushirika fulani, napenda kwaya sana. Sasa nilinunua $200 na hela nyingine nilikuwa nazo mfukoni. Napenda kutembea na fedha, nikatoa bila kuangalia, nikarusha kwenye kwaya. Kumbe narusha $100. Nikaona kwaya wamestuka, nikasema vipi wamenidharau, nimeshabuku nini? Nikatoa tena, kumbe natoa, nikarusha tena. Hichi $200. Sasa sikuangalia, nikatoa tena, mke wangu anajua, lete hizo hela utamaliza. Nikatoa huko 30,000 nikarusha, kumbe $200 na 30,000. Nikaona kwaya wanapiga step sio za kawaida. Paka chini, paka chini. Nikaona hela hiyo. Wewe mchezo na hela mpendwa. Amen. Watu wakaona kwaya kama wametiwa ndimu saa ile ile. Paka chini, paka chini. Tumemaliza ibada, nikaona ngoja nikaangalie dola zangu washroom. Nilipata homa. $200 hamna. Mungu akupe neema yake mpendwa. Sio habari ya fedha, moyo wako ukuhimize umpende Mungu. Mungu ametutoa mbali wapendwa, mkumbukeni Mungu. Hata kama una hela hivyo ulivyo, umependeza namna hiyo, kumbuke Mungu mpendwa. Amen. Mkumbuke Mungu na Mungu hata kusahau katika jina la Yesu. Ametuponya kwenye mambo mengi sana Mungu. Ametupitisha kwenye mambo mengi sana. Wenzio hawana watoto, wewe unao watoto kwa jina la Yesu. Wengine hawana kazi, wewe unayo kazi. Bwana ametupigania, tumkumbuke kwa sadaka. Nisipotoa itakuwaje? Ngoja nimalizie. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 11. Mali ikiongezeka lao nao huongezeka. Unajua hatutoe sio kwamba hatutaki, hofu. Nitatoa sasa itakuwaje? Hofu. Kasome Luka sura ya 12 mstari wa 32. Luka 12:32. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona ni vyema kuwapa wa ufalme. Viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka mnifuate. Iko roho na madhabahu ya hofu. Ushatangaza sadaka tusikia itakuwaje? Hatutoi. Yaani asemi mwenyewe sitoi, anaunganisha na watu wengine, hatutoi. Hutoi wewe tu. Amen. Usiunganishe watu, hatutoi. Choka, umechoka, sema nimechoka. Usiunganishe watu, usifanye msemaji wa Mungu, sekretari wa Mungu. Tumechoka, nani kakwambia mmechoka? Wengine wanatoa baraka kwao. Mungu amefungua malango. Amen. Wewe umechoka, choka wewe. Acha kutoa, acha kujiandikisha kanisani. Hiyo ni dhambi mbele za uso wa Mungu. Sasa hakuna mafeni ya kununulia nani? Wewe hela utoi, nani anunue mafeni? Jipepee kitabu cha nyimbo.
Amen. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 11. Mali ikiongezeka walao nao huongezeka. Mwenyewe itamsaidia nini ila kuitazama kwa macho? Usipotoa Mungu anafungulia walao. Watu wanakukopa hawalipi. Unapangisha nyumba watu wababe kuliko wewe mwenye nyumba. Yaani biashara halipi. Yaani mambo yanakuwa tu kila kitu walao. Wageni nyumbani kwako hawaishi. Usije wewe mzuri hapa pana msosi. Wanalala hata kwenye korido panatosha. Mlo sio panatosha. Amen. Vikao kwenu havishi. Yaani watu wanaotuma jumbe nitumie vocha, sijala, utafikiri wewe ni makao makuu ya Voda. Kila wakati unapokea mali ipo, walao wanaongezeka. Lakini cha mwisho watakuja wageni mpaka utashindwa kuwatambua. Hapo hapo nyumbani ndugu wengine hata utambulisho utakushinda. Huyu nani? Ushemeji yake babu. Ushemeji yake babu unamhitaji. Unamezea tu, maisha yanaendelea. Amen. Lete kwa Mungu. Bwana atakukumbuka katika jina la Yesu. Sadaka ni ibada. Amen. Mungu aseme neno na sadaka yako. Simama kwa miguu yako. Weka mkono wako kwenye mfuko wenye sadaka. Leo tunatoa yote. Na sadaka ukishaitoa sio yako. Ndio maana Waluteri wanaimba wimbo salamu, unaagana na hela yako. Ule wimbo wa kuagana nayo, saa unaimba mwenyewe. Na Mungu anachungulia ibada ya sadaka. Ingekuwa aibu angesema kila mtu aliyeshika sadaka mkononi afungue mkono wake, tungepata aibu. Wengine wamekinga ngumi kama Tyson, mna 200. Hata ikidondoka okoti, sio yangu hiyo, sio yangu. Mtu amekinga bonge la ngumi ana 200 tu na hela anazo juu. Amen. Na Mungu siku moja atudhalilishe idondoke. Chukua hiyo, sio yangu. Si ya mtoto gani hiyo? Ingesema tufungue sadaka, aibu ujue. Hata mchungaji ungekutana 200 kakinga bonge la ngumi. Unafikiri Tyson 200. Haya, bandika mkono wako kwenye mfuko wenye hela. Na pochi shika. Leo tunatoa hela yote hapa. Tufanye kama imani ya mwenda wazimu. Amen. Kurudi utadandia gari tu. Utaomba lift bodaboda, inawezekana wapendwa. Inawezekana, haiwezekani? Haya. Wakina mama, shika pochi yako. Naombea yote. Mavuno ya mwaka huu yawe ushuhuda. Amen. Ebeneza mavuno ushuhuda. Na kanisa lenu mmalize. Mimi nawapongeza sana. Mimi nawapenda sana ninyi. Ingekuwa kusajili kama timu ya mpira ningewasajili dirisha dogo. Ningebeba wote da, beba kwenye malori, peleka da. Nyosha mkono wako hiyo, tumwambie Mungu akukumbuke, akumbuke na watoto wako. Sadaka hiyo itamkie neno hata kwa ajili ya familia yako. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwanza kwa ajili ya watu hawa. Wamejitoa sana kwenye kanisa lako. Madhabahu lazima iwe na shukrani. Wengine wanapita kwenye changamoto nyingi za maisha. Wengine wagonjwa, magonjwa ya kudumu. Ee Bwana, leo umesema nasi kwa ajili ya utoaji wa sadaka kama ibada. Ulimwangalia Nuhu kwa ajili ya sadaka yake, ukatamka neno. Ukamwangalia Habili kwa ajili ya sadaka yake, hakufanya maombi, sadaka ilisema neno. Natamani sadaka hii ya mwaka huu ya mavuno na ya leo ikaseme neno. Baba, ile aliyopanga kutoa kaweke na unapendezwa na ziada. E Bwana, unakufikiria wewe Mungu katika jina la Yesu. Wasiokuwa na kazi wakapate kazi. Kazini kuna changamoto, sadaka hii ikawaombee. Wanapita kwenye misukosuko ya magomvi na mafarakano, sadaka ikatamke neno, ikafute kila madhabahu ya adui, ikabomoe madhabahu ya kuzimu na kipepo. Wasiokuwa na maisha mazuri, Baba bariki maisha mazuri. Watoto wasiosikia sadaka hii wakarudi kwenye mstari. Waliovunjika moyo wanatamani kufa, hakuna mauti hapa. Tunaweka madhabahu siku ya leo na sadaka ya madhabahu hii. Bwana kutana nao, wape kipawa cha ukarimu. Wakati mwingine watu wanazo fedha, tatizo ni kipawa cha ukarimu. Na kwenye Rumi sura ya 12 mstari wa 8, mkioana mke na mume mmoja na kipawa cha ukarimu mtakosana. Mwingine anatoa hata sukari nusu kilo anagawa. Mungu akuone, Mungu uliye mkarimu wa kwanza. Umetukarimu hata afya. Tungenunua hewa wangevuta matajiri. Wengine waweka pua juu mpaka tufe. Hata usingizi tungetoa macho mpaka kufa. Tunalala usingizi mtamu. Tajiri anakoroma na sisi tunakoroma. Bwana, tusaidie Mungu wa mbinguni. Tuyajue hayo hata yaliyo madogo. Hata vocha tunakopa. Hata vocha tunakopa nyota 149 nyota leri 49. Hata hewa tungekopa wapi? Tungekufa. Tunavuta hewa ya bure, usingizi wa bure, maisha ya bure. Tukumbushe hayo mfalme.
Baba, usituache. Waliotasa wakafunguke matumbo yao leo, wanaopita kwenye magonjwa ya kisukari wakapone na BP. Sadaka hii katamke neno la uumbaji kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Fungua fahamu zetu, tupe maarifa, tupe akili. Mungu kwanza, pengine baadaye, katika jina la Yesu, amen, amen. Mbarikiwe wapendwa. Mungu.
Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Sasa mbele za Mungu kwa nafasi aliyotupa na kibali. Na mimi ninatamani kama Mungu atatupa kibali pamoja tarehe 25 upokee hayo mavuno, au mnasemaje? Amen. Tunamuomba sasa, namwombea madhabahuni ili nikiwa huko asinikatalie. Tarehe 25 kama Mungu atampa kibali mwezi huu wa 9, basi yawe wa kwanza kupokea hayo mavuno ya wakulima na wafugaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa tunapoenda kutoa sadaka zetu, ni ombe kikapu hapa mbele kwa wale ambao wana fungu la 10, ni wakina mama eh? Yes. Sawa, watakuja kutoa huku wakina mama, lakini pia tutakuwa na vikapu viwili ambavyo vinatembea pembeni. Vikapu viwili ambavyo vinatembea pembeni huku kwa sababu ya sadaka nyingine zote. Kwa hiyo kimoja kitatolewa.